Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa na unazidi kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba haupitwi na stori zote. Kikubwa jiunge nasi, subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati tunapokusogezea. Moja kati ya stori kubwa ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Milembe Selemani ambaye amekutwa amefariki kwenye nyumba zake ambazo ujenzi bado ulikuwa unaendelea. Amekutwa akiwa ameshambuliwa na watu wasiojulikana, wamemkatakata na mapanga, lakini pia wamemkata mpaka viganja vya mkono. Ni stori kubwa sana, huku sababu za kushambuliwa na kuuawa zikiwa bado hazijajulikana, kila mmoja akiwa anazungumza la kwake. Lakini kikubwa kuhusiana na huyu mwanamke ni kwamba mwaka 2017 mwezi Disemba alifunga ndoa na mwanamke mwenzake, alimvisha pete tuseme mwanamke mwenzake, na ni story ambayo ilikuwa ni kubwa sana, na jeshi la polisi wakawa wamemkamata kwa kufanya kitendo kama hicho baada ya video zake kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha akiwa anamvalisha pete mwanamke mwenzake. Kila mtu amekuwa akiongea la kwake, wengine wanasema labda kutokana na tabia zake za usagaji alitembea na mke wa mtu ndo maana akafanyiwa kitendo cha kikatili kama hiki. Wengine wanadai labda atakuwa ni mambo ya kazi ambayo anaifanya. Kwa hiyo kila mmoja anazungumza la kwake, lakini kutokana na mambo yake ya kujihusisha na usagaji, wengi wamezungumza ya kwamba inawezekana atakuwa alitembea na mke wa mtu ndio maana kafanyiwa kitendo kama hicho. Ni mwanamke ambaye ana umri wa miaka 33, alikuwa ni mfanyakazi wa mgodi wa Geita Gold Mining kitengo cha ugavi, ambaye ameuawa kwa kukatwa sehemu mbalimbali za mwili wake na watu wasiojulikana. Na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Besa Neema Mlei amethibitisha tukio hilo na kusema chanzo cha mauaji hayo bado hakijajulikana na kusema watu wanne wanashikiliwa kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo hadi hivi sasa ni kwamba watu wanne wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi. Anasema ya kwamba tulipata taarifa kwamba huko mtaa wa Mwatulole kata ya Buhalala tarafa na wilaya ya Geita mwanamke mmoja ameuawa na watu wasiojulikana, na timu yetu ya Makachero walifika eneo lile na kubaini mwili wake umekatwa maeneo mbalimbali na kuwa alikuwa ameshapoteza maisha. Mlei amesema watakapokamilisha uchunguzi wa kifo hicho watatoa taarifa juu ya waliohusika na mauaji hayo, huku akisema kwa mujibu wa waliofika eneo la tukio wanasema alikuwa amekatwa kichwani, usoni na mikono yote miwili, ambapo mkono wa kulia umeondolewa kabisa kiganja, yani walitenganisha mkono pamoja na kiganja. Ameuawa kikatili sana, lakini nikukumbushe, nimekuambia hapa nitakuelezea stori yake ya mwaka 2017 mwezi Disemba, ambapo alifunga ndoa na mwanamke mwenzake na alimvisha pete mwanamke mwenzake. Ni jeshi la polisi walikuwa wanamshikilia Milembe. Ilikuwa ni mwaka 2017, jeshi la polisi mkoa wa Geita walimkamata mtumishi huyo wa mgodi wa GGM Milembe Suleimani ambaye alikuwa anatuhumiwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Milembe ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Geita Gold Mining aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi baada ya video ambayo inamuonyesha akimvisha pete ya uchumba mwanamke mwenzake kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo hiyo video ilikuwa imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, alikuwa akimvalisha pete mwanamke mwenzake, na hii ni picha, lakini ni picha ambayo haina quality nzuri, lakini ni picha ambayo imechukuliwa kwenye hiyo video ambapo tukio zima lilikuwa linafanyika. Video hiyo ambayo ilizua mijadala hasa ukizingatia kwamba iko kinyume cha utamaduni wa Kitanzania na serikali ambayo imekuwa ikikemea na kupiga marufuku vitendo vya mapenzi ya jinsia moja.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita kwa kipindi hicho ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Mponjoli Mwabulambo alisema kuwa wanamshikilia kwa uchunguzi kwa kuwa nchi yetu ya Tanzania hairuhusu mambo kama hayo. Ofisa habari wa GGM yeye alisema kuwa hayo ni masuala binafsi ya mfanyakazi, hivyo wao kama mgodi hawawezi kuyazungumzia, lakini wanaviachia vyombo vya dola viendelee na uchunguzi wake. Hii ilikuwa ni mwaka 2017, alikuwa anamvisha pete mwanamke mwenzake pete ya uchumba na akashikiliwa na jeshi la polisi. Sasa katika kuripoti taarifa hii siku ya jana, watu mbalimbali walikuwa wanatoa taarifa hii na nimejaribu hapa kupitia maoni ya wadau na Watanzania, lakini moja kati ya watu ambao walikuwa wa kwanza kuitoa taarifa hii alikuwa ni Lemutus, ambapo yeye aliandika kwamba anaitwa Dada Milembe, mfanyakazi wa GGM, ndiye msagaji namba 1 huko Geita aliyekuwa akitoa zawadi za magari kwa anaowasaga. Leo ameuawa kwa kukatwa katwa vipande vipande vya mwili mbele ya nyumba yake. Mungu amrehemu, amen. Na kwenye komenti hapa watu wengi sana wameachia maoni yao. Huyu wa kwanza kabisa hapa kwenye posti hii ya Lemutus, baada ya Lemutus kutoa taarifa ya kuuawa kwa Milembe, watu wameachia maoni yao, kila mmoja kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anamfahamu Milembe, lakini pia kutokana pia na tukio jinsi ambavyo limekuwa ni tukio la kikatili sana. Naam, huyu wa kwanza yeye anasema ya kwamba kwenye comment section hapa anasema ya kwamba huyu dada si ndo yule alimvalishaga pete mdada fulani akasimamisha Instagram enzi hizo kwa clips zake za engagement, yani alimvalisha pete mwanamke mwenzake huko Geita, au sijamixi? Hujakosea, ndio huyu huyu. Lakini pia huyu mwingine anasema huyu dada ndo aliyemvishaga pete mwanamke mwenzake, ni msagaji, nasikia alikuwa anatembea na mke wa mtu na anamsaga, sema amekufa kifo cha kinyama. Huyu mwingine anasema ya kwamba pumzika kwa amani Mama Grace, na baada ya kumtaja hapa kwamba ni Mama Grace, watu kwenye komenti yake wakawa wanajibu na kumuuliza ya kwamba ina maana alikuwa ana mtoto. Kwenye komenti hapa watu wanamjibu wanasema ya kwamba ni kweli alikuwa na mtoto mmoja wa kike ambaye amemaliza form 6 na yupo chuo. Kwa hiyo inavyosemekana alikuwa na wasaga wanawake wenzake, lakini bado alibahatika kupata mtoto mmoja ambaye ni wa kike na yupo chuo, na hii ni kutokana na comment ambazo nazisoma hapa. Huyu alimtaja jina mtoto wake na kusema kwamba pumzika kwa amani Mama Grace, na akawaelezea hapa ambao wamemuuliza kwamba ina maana alikuwa na mtoto, akawajibu. Huyu mwingine hapa anasema Dada Milembe, Mungu fundi bana, kwa usagaji hapo Geita yuko vizuri. Kuna siku aliniita kwenye noa yake nilikimbia jamani. Huyu mwingine anasema Kim jamani Kim, ila huyu mwingine anasema ila wazazi kwa nini wamwite Milembe, pole kwa wafiwa. Lakini pia huyu mwingine anasema narudia tena narudia tena, huyu anasema ya kwamba narudia tena kuisii serikali irekebishe penalty code kufanya usagaji kuwa ni kosa la jinai, ile serikali ndiyo inaadhibu watu hawa, vinginevyo wananchi watachukua sheria mkononi. Jamii ya Watanzania inachukizwa sana na ushoga na usagaji, serikali ielewe hivyo. Anasema baada ya kifo cha Milembe, narudia tena kusema tangu mwanzo wa kupinga ushoga na usagaji uliposhika kasi, viongozi wa dini kwa nafasi yao wametimiza wajibu wao vizuri sana. Serikali makini haitakiwi kuishia kulalamika, inatakiwa ichukue hatua. Serikali iwasilishe bungeni muswada wa sheria, ikiwezekana kwa hati ya dharura, ili kurekebisha kanuni ya adhabu ili kufanya usagaji kuwa ni kosa la jinai kama ilivyo Zanzibar. Pia kujitangaza kuwa ni msagaji au msagwaji na kufadhili, kufundisha, kueneza, kutetea au kushiriki kwa namna yoyote kwenye vitendo vya usagaji au ndoa za jinsia moja yawe ni makosa ya jinai yenye adhabu kali kama ilivyo Uganda. Kutokufanya hivyo ni kwamba tunawapa pointi mashoga na wasagaji kuwa wanaonewa na Hivyo basi watu wanaamua kujichukulia sheria mkononi. Baada ya kifo cha Milembe tutagundua kuwa wananchi wasipoona hatua hizo wataendelea kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo yeye anaamini ya kwamba huyu ameuawa labda na wananchi wenye hasira kali. Huyu mwingine anasema kwamba Geita na Njombe wakuu wa mikoa wawe mameja wa jeshi, alafu kikosi kazi cha JWTZ kitupwe huko, maana kama miezi mitatu hivi tumeshuhudia mauaji yakiwa ni mengi sana. Huyu mwingine anasema Geita, Njombe, Mbeya kwa matukio ni hatari sana. Huyu mwingine anasema watu wasiojulikana imekuwa kawaida sasa, watu wasiojulikana ni wakina nani? Ila Tanzania jamani. Huyu mwingine anasema tumeshamuona kwa Mange muda huu, aisee nasikitisha sana. Huyu mwingine anasema jamani, nisaidieni, marehemu ni jinsia gani? Ni mwanamke. Huyu mwingine anasema kwamba bonge la tomboi, Mungu amrehemu maskini, sijui alipata nafasi ya kutubu. Lakini pia huyu mwingine anasema ya kwamba kuna Mtanzania halafu kuna Wanageita, jamani jamani. Huyu mwingine anasema inasikitisha sana timu Wema wa enzi hizo, kwamba huyu jamaa alikuwa ni timu Wema Sepetu. Huyu mwingine anasema ya kwamba huko Geita hata wiki haijaisha mume amuua mkewe kwa kumkata na mapanga, na leo tena stori ni ile ile, wauaji wa kikatili. Kuna mkoa kama Njombe, Geita na Iringa, inabidi viongozi wa dini wafanye jambo, iko shida kubwa sana. Watu wamepoteza utu, hofu ya Mungu hakuna kabisa. Na komenti hili kwa mara ya pili. Huyu mwingine anasema kwamba kwa sisi tunaomfahamu Milembe wamemuua kikatili sana jamani, tusihukumiane sisi binadamu, tuache Mungu ahukumu mwenyewe jamani. Huyu mwingine anasema nahisi atakuwa kafumaniwa na mke wa mtu, maana huyo dada anazagamua wake za watu balaa. Huyu mwingine anasema mwili umegawanyishwa kila kwenye chumba, kwenye nyumba zake, mkono upo maduka matatu. Huyu anasema kwamba mwili umegawanyishwa kila kwenye nyumba zake, mkono upo maduka matatu, kwamba walivyomuua kila kipande cha mwili wake wamekipeleka sehemu ambako kuna nyumba yake. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake, lakini kumlazi kama kuna sehemu ambayo sijaielezea vizuri, nimejaribu kupitia hapa maoni, lakini kuna baadhi ya comments ambazo watu walikuwa wanachapia kidogo kwenye kuandika, lakini story kubwa ipo hivyo. Tunazidi kusubiria baada ya jeshi la polisi kufanya uchunguzi na kubaini chanzo cha kifo chake, lakini pia wahusika ni wakina nani. Ikiwa wanashikiliwa watu wanne kwa ajili ya uchunguzi, basi tutakuletea hapa story yote ambayo imekamilika. Kikubwa tuachie maoni yako, lakini nikusihi kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unaendelea kukaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea.